Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango ashiriki ibada ya kitaifa ya kumwaga aliyekuwa rais wa Namibia hayati Daktari Sam Nujoma. Na katika michezo, Yanga yapata ushindi mnono dhidi ya Pamba Jiji FC na kuendelea kuongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Asubuhi Njema kinacholetwa kwako nami Kisa Mwepiana. Tunaanza na taarifa habari, lakini baadaye tutapata wakati wa kuangalia vichwa vya habari kwa baadhi ya magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Karibu sana. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango hapo jana aliungana na viongozi wengine wa kimataifa katika maombolezo ya kitaifa na ibada ya kumwaga aliyekuwa rais na baba wa taifa la Namibia hayati Daktari Sam Nujoma. Katika ibada hiyo iliyofanyika kwenye uwanja wa michezo wa Uhuru uliopo jijini Windhoek, makamu wa rais alishiriki tukio hilo akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maombolezo ya kitaifa na ibada ya kumwaga hayati Daktari Nujoma yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa bara la Afrika na mataifa mbalimbali na nje ya bara la Afrika. Hayati Daktari Sam Nujoma alifariki dunia tarehe 8 Februari 2025 akiwa na umri wa miaka 95 na mazishi ya kiongozi huyo yanatarajiwa kufanyika leo Machi mosi katika makaburi ya Mashujaa jijini Windhoek nchini Namibia. Alikuwa ni kiongozi wa kundi la ukombozi la SWAPO kilichopigania uhuru wa nchi hiyo kutoka kwa utawala wa kibaguzi, ambapo Namibia ilipata uhuru mwaka 1990 na baadaye alishinda uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia mwaka huo. Tanzania imeweka wazi dhamira iliyonayo ya kuendelea kushirikiana na wabia wa maendeleo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuimarisha sekta binafsi. Roda Simba huyo hapa anaarifu zaidi kutoka jijini Dodoma.
Akizungumza jijini Dodoma, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema kikao kazi kilichokutanisha mawaziri, makatibu wakuu na wabia wa maendeleo kinalenga kuweka mkakati thabiti wa utekelezaji wa maendeleo ya muda mrefu nchini.
Tutaboresha mazingira ya sekta binafsi kwa namna zote, kwa maana ya uwekezaji na kwa maana ya mazingira bora ya kufanya biashara. Hivyo hivyo tumeongelea masuala ya utawala bora na masuala ya haki za binadamu na masuala mengine yanayohusiana na utafutaji wa vyanzo vipya vya kuweza kusimamia miradi ya maendeleo.
Balozi wa Ireland nchini Nicola Brennan amepongeza juhudi za Tanzania na kusisitiza kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na Tanzania katika sekta mbalimbali za maendeleo kwa manufaa ya pande zote mbili.
We work in partnership with Tanzania.
Kama wadau wa maendeleo tunafanya kazi kwa kushirikiana na Tanzania kuhakikisha wanafikia malengo ya Dira ya Maendeleo 2050. Sisi kama wadau wa maendeleo tuna sehemu yetu ya kusaidia kuhakikisha dira hii inafikiwa ili kuchochea maendeleo na kuwezesha mazingira wezeshi ya sekta binafsi na ajira kwa vijana.
Jobs for young people.
Kwa upande wake, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Bi Susan Ngongi amesema Tanzania inapiga hatua katika maandalizi ya Dira ya Maendeleo 2050 ambayo ni nyenzo muhimu katika kufanikisha maendeleo endelevu.
It's very good to have friends. So I think the meeting
Ni jambo zuri kuwa na marafiki, na leo tumevutiwa kuwa hapa ili kutoa mtazamo wetu na msimamo wetu kwa washiriki wetu ambao ni nchi ya Tanzania.
that as we go along.
Wadau wa maendeleo wameeleza kuwa ushirikiano wa kimataifa utasaidia kuongeza rasilimali na utaalamu unaohitajika kufanikisha malengo ya muda mrefu ya Tanzania. Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amezindua rasmi ufanyaji biashara saa 24 katika maeneo ya Kariakoo, huku akiwahakikishia wafanyabiashara pamoja na wananchi watakaofika nyakati za usiku katika maeneo hayo Kuwa salama kutokana na vyombo vya ulinzi na usalama kujipanga, lakini pia uwepo wa CCTV kamera zilizowekwa katika mitaa ya Kariakoo. Hamisi Suleiman anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo ambao ulihudhuriwa pia na wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi pamoja na wadau wa mabenki na taasisi mbalimbali, amesema kwa kuanzia wameweka mpango maalum wa punguzo kwa wananchi watakaofika katika manunuzi ya bidhaa nyakati za usiku.
Nitawaomba wafanyabiashara kuweka mpango wa kuwa na punguzo maalum, na hasa kwa wale ambao watakuja sokoni kununua bidhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 11 alfajiri, kuweka punguzo maalum. Aidha, nitayaomba makampuni ya simu kuweka punguzo na au kuweka wifi free katika maeneo yote ya Kariakoo na baadhi ya maeneo kuanzia saa 6 mpaka saa 11 kwa wale wanaofanya biashara.
Aidha, Chalamila amesisitiza kuwa mpango huo wa kufanya biashara saa 24 pia utaanza katika maeneo kadhaa yakiwemo maeneo ya Mwenge, Temeke na maeneo mengine haraka iwezekanavyo.
Baada ya kutoka hapa, tutakwenda kukiwasha eneo la Manzese, eneo la Zakhem, eneo la Tandika, eneo la stendi ya Magufuli, eneo la Goba, eneo la Bunju, eneo la Tegeta, eneo la Mwenge pamoja na eneo la Ilala mpaka Buguruni. Kote tutakuwasha na tutatembea na wasanii kuwaambia Watanzania njooni mfanye biashara.
Tunakuhakikishia tutaenda kuyasimamia maelekezo yako, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maelekezo ya viongozi wetu kuhakikisha biashara masaa 24 inawezekana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda ameiagiza taasisi ya kupambana na kudhibiti rushwa TAKUKURU kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja inafuatilia na kukamilisha uchunguzi wa kupotea fedha kiasi cha shilingi milioni 400 za umoja wa bodaboda katika mkoa wa Arusha.
Awali kabisa, hoja ya kupotea kwa fedha hizo inaibuliwa ndani ya kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Arusha RCC na viongozi wa umoja wa bodaboda mkoa wa Arusha.
Tumeshachangiwa hapa na matajiri milioni 400. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, milioni 400. Ile milioni 400 ikawekwa kwenye akaunti. Ilivyowekwa kwenye akaunti tukaambiwa kwamba hizi fedha ni za bodaboda na walichangia matajiri zetu hapa mjini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumefika sehemu sisi tulivyochaguliwa kuwa viongozi kwenda kuangalia kwenye akaunti hakuna hata 100.
Ushirikiano wao TAKUKURU na sisi umekuwa ni mdogo, na ndio maana tunaamua wakati mwingine hili swala kwenda nalo taratibu, kwa sababu ya uwezekano huku nyuma hatujui kuna nani. Hatuwezi kuwa tunaambiwa kwamba hawa watu hawapatikani, hawapatikani.
Kwa upande wao, wajumbe wa kikao hicho cha RCC wanapendekeza kuundwe timu ya uchunguzi ikihusisha viongozi wa bodaboda ya kuwafuatilia wahusika waliokula fedha hizo.
Kwa sababu viongozi wapo ndani yake. Huyu bwana hawezi kuzungumza indirect kusema hivi, lakini ukweli unatakiwa uwe ukweli kwamba kama ni jambo ambalo liko kwa watu wa low profile, ili jambo lingekuwa limeisha.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha Daniel Kabakala ameelezea hatua za kimamlaka juu ya sakata hilo.
Hili swala kwetu lilikuja na tulilichunguza. Tatizo kubwa tulilolipata ni kuwapata watuhumiwa. Tumeshirikiana na jeshi la polisi kuwatafuta hao watuhumiwa wawili ambao ndio walikuwa signatories wa ile account, hatujapata bado.
Baada ya mjadala mrefu, ndipo mkuu wa mkoa Makonda alitoa muda hadi Machi 27 ya mwaka huu TAKUKURU iwe imekamilisha uchunguzi.
27 ya mwezi wa tatu, wewe mwenyewe na timu yako ya TAKUKURU muitishe waandishi wa habari, mtoe ripoti ya uchunguzi wa fedha walizochanga wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha mwaka 2018, milioni 400 ziko wapi, zimetumikaje, wahusika wako wapi, ili hawa waendelee kufanya kazi yao.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego amewataka vijana kuchangamkia fursa ya mafunzo ya ufundi stadi na ujuzi yanayotolewa na chuo cha VETA nchini ili kuondoa malalamiko ya changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
Ni kilele cha maadhimisho ya miaka 30 ya kuanzishwa kwa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA kanda ya kati na miaka 50 ya utoaji wa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi yanafanyika mkoani Singida, kukiwa na maonesho ya huduma mbalimbali zinazotolewa na chuo hicho. Akifunga maadhimisho hayo, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego akatoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa ya mafunzo yanayotolewa na VETA.
Ukichanganya elimu aliyopewa ya ufundi na hii mikopo ambayo inayotoka ya uwezeshaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, hapo tena kutakuwa hakuna changamoto ya ajira. Lakini sisi kama mkoa tunachukua hatua kuanzia leo kuhakikisha haya mafunzo yanawafikia vijana wetu wote.
Dendego pia akatoa agizo kwa halmashauri zote za mkoa huo kuwatambua vijana waliosoma mafunzo ya ufundi kwa fani zao.
Na hili naagiza sasa kwa kila mkurugenzi wa halmashauri aende akawatambue vijana wote waliosoma mafunzo ya ufundi, aidha ni VETA au vyuo vingine, wawatambue kwa fani zao, tuwaweke pamoja, tuwajengee uwezo, wapate vitendea kazi na tuwape kazi ndani ya halmashauri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa VETA kanda ya kati Ramadhani Mataka akawataka vijana kuona umuhimu wa VETA katika kujiajiri.
Hili nitoe kwa wito kabisa kwamba ni muhimu kwa vijana wao wenyewe kuona umuhimu wa VETA, wao wenyewe kuona kwamba namna gani nijitoe kiuchumi, akimbilie VETA. VETA ndio mkombozi wa kila kitu. Mheshimiwa Rais kazi yake ameweka miundombinu ya kila aina VETA.
Nao baadhi ya wanafunzi wa VETA walioshiriki katika kilele hicho wakaeleza fursa za mafunzo yanayotolewa na chuo hicho.
Kwa wale wanaume wengine ambao wanachukulia kama fani ya uhazili ni kompyuta ni kwamba ni fani ya wanawake tu. Hapana, bali ni fani hata pia wanaume. Na hii fani ya uhazili na kompyuta pia ina fursa tena sana sana kwetu sisi wanaume.
Sababu kuna fursa nyingi. Mimi sisomi ufundi bali nasoma kutoa huduma bora kwa sekretari, ila kwa fani nyingine wanasoma ujenzi nini, kwa hiyo ni ufundi.
Kutoka mkoani Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Mkuu wa wilaya Morogoro Musa Kilakala amekemea vitendo vya wananchi kujenga nyumba kiholela kwa kutozingatia utaratibu wa kupata vibali kisheria, ambapo amesema wananchi hao watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kuzuia ujenzi. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele kutoka huko Morogoro.
Kauli hiyo ameitoa kwenye uzinduzi wa kliniki ya ardhi mkoa wa Morogoro na kusisitiza kuwa watakaobainika kujenga bila vibali watakamatwa mafundi na mmiliki wa jengo linalojengwa.
Tuache kujenga kiholela. Usikubali kujenga mpaka upate kibali, na ukijenga bila kibali tunazuia. Jenga, hakikisha umepata kibali. Nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa na wilaya ya Morogoro, hata kama ni fundi umeitwa na tajiri yako ujenge jengo, cha kwanza muulize kibali unacho? Usikubali fundi kwenda kujenga jengo bila kibali hujakiona. Tukimkuta fundi anajenga na kibali hakipo, tunamkamata mwenye jengo na tunamkamata fundi. Hapo vipi?
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Morogoro Idrisa Kaela amesema jitihada zinazofanywa na serikali zimepunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya ardhi katika mkoa wa Morogoro.
Unaona ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa kumaliza migogoro ya ardhi. Sasa hivi ukikaa Morogoro hausikii tena zile kelele za migogoro kati ya wakulima na wafugaji kama hapo mwanzo. Haijatokea hivi hivi, ni kwa sababu kuna juhudi kubwa zimefanywa katika kumaliza migogoro hii. Kwa hiyo yote hiyo ni pongezi kwa viongozi wetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Adam Kighoma Malima naye anapambana sana kuhakikisha migogoro ya ardhi inaisha Morogoro.
Ni muhimu sana kuwa na hati kwa sababu inakusaidia katika mambo mengi. Kwanza, uhakika wa ardhi ambayo unaimiliki, na pili, unapoiendeleza unakuwa unaiendeleza kwa yale matumizi ambayo yalipangwa. Na tunatamani tumhudumie mwananchi kama mwananchi, ambaye ndiye ana uhitaji wa umiliki wa ardhi yake.
Tusichukulie tu kwamba ni ardhi, kwa hiyo unafanya vile unavyotaka. Hapana, tufate utaratibu. Kwa hiyo kujenga jengo lolote bila kibali ni makosa.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Ikiwa azimio la wanawake la Beijing linatimiza miaka 30 na umoja wa wanawake viongozi wanasiasa Ulingo ukitimiza miaka 15 tangu kuanzishwa kwake, mafanikio makubwa yametajwa kupatikana katika kipindi hicho, ikiwemo wanawake kujitokeza kwa wingi katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi pamoja na kupata teuzi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametajwa kuwa mfano kwa wanawake. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo jijini Dar es Salaam, mwanasiasa mkongwe aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali hapa nchini, Sophia Simba amesema wanawake wana uwezo wa kushindana katika nafasi za uongozi ikiwemo ubunge. Changamoto inayowakabili ni kukosa kujiamini na kuishia kusubiri nafasi za viti maalum ambavyo pia vina ukomo, hivyo wajitose kugombea majimboni na kupisha wengine kutumikia nafasi hizo.
Viti maalum vilikuwa ndio vimeitwa maalum, maana yake vilikuwa viti vya uwezeshaji, wanawake waweze kupata nguvu, ujuzi na pengine hata pesa za kuweza kuingia kwenda kugombea majimboni. Kwa hiyo tunatarajia sana kwa mwaka huu kina mama wengi ambao tayari wamesha hudumu kwa miaka 10, 15, kuna wengine wamefika mpaka 25. Tuachie sasa na vijana, kwa sababu zile nafasi ni za kuwawezesha. Wakishaweza, kama umeshakaa bungeni mpaka miaka 20 kwenye viti maalum, bado unashindwa kuingia kwenye.
Naomba kabisa vyama pamoja na kutoa wanawake, tunategemea wanawake hao waendelee kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini vile vile uwanja wa mapambano uwe level, uwe sawasawa, ili wanawake waweze kushiriki. Tunapiga kelele hapa, lakini tunakuja kutibuliwa.
Akizungumzia lengo la umoja huo, mratibu kitaifa Ulingo, Daktari Avemalia Samakafu amesema ni kuibua taswira ya wanawake katika ngazi ya maamuzi pamoja na kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia unaohusisha masuala ya uchaguzi, ikiwa ndiyo jambo kubwa ambalo linahitaji mabadiliko kikatiba.
Sisi kama Ulingo, naomba nikueleze kazi yetu kujengea uwezo wanawake waweze kushiriki na kutoa ushawishi kwa jamii. Inapofika mtifuano wa vyama, wakapambane kutokana na itikadi za vyama vyao, pale hatuingilii. Sisi hatuingilii katika mambo ya siasa za ndani ya vyama. Sisi hapa kabla hivi tutawajengea uwezo watakaochaguliwa kuwa candidate, tutawashughulikia, lakini wanaposimama kwenye majukwaa ni wao.
Margaret Itala, Channel 10.
Katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanayoendelea nchini, serikali ya mkoa wa Dodoma imewahimiza wanawake kuiadhimisha siku hiyo kwa kufanya mambo yatakayoacha alama kwenye jamii na sio kushona sare, huku wakila na kunywa pamoja na kujipongeza. Huyu hapa ni Kuringe Mongi anayo taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa wilayani Bahi katika shule ya sekondari ya Mayamaya inayoendelea kujengwa, ambapo mkuu wa mkoa wa Dodoma Bi Rosemary Senyamule alipokea madawati 150 yenye thamani ya shilingi milioni 13 na hundi ya shilingi milioni 28 kwa ajili ya kusaidia katika ujenzi wa shule hiyo kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yaani PSSSF.
Jambo hili ni mfano wa kuigwa, sio tu na sisi tulioko hapa, lakini labda na wanawake wengine Tanzania nzima, lakini labda pia na wananchi wengine Tanzania nzima, lakini pia na taasisi nyingine Tanzania nzima. Wao wamechukua jukumu la kuunga mkono kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuimarisha elimu. Yaani mara nyingi tukikaa vikao, jamani, huwa tunajipanga, tunasema tuvae tuwe na sare, lakini tukiwa na sare tukutane jioni, tujipongeze, tucheze na nyimbo zetu, ni mziki, tule, tufurahi, tunajivunia kuwa wanawake. Lakini
Mapema kaimu mkurugenzi mkuu wa PSSSF Bi Laila Magimbi akachukua nafasi hiyo kutoa shime kwa taasisi nyingine kuungana nayo katika kuunga mkono juhudi za serikali zinazoendelea kuimarisha elimu nchini, huku mmoja wa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Zanka Violet Mlungula Akiwashukuru wale wote wanaofanya jitihada za kuhakikisha mtoto wa kike anapata elimu kama ilivyo kwa mtoto wa kiume.
Tunawataka wadau wote kushirikiana katika kuhakikisha kwamba shule hii inakuwa mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tunatoa ari kwa wadau wengine katika kusaidia kuendeleza mradi huu ambao ni muhimu sana na ni muhimu sana kwa jamii ya sasa na jamii ijayo.
Tunashukuru kwa kutuwezesha katika kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili wanafunzi ambao wanatoka umbali mrefu ambao kwenda shule, ambao walikuwa wanawapelekea kukosa elimu na kuweza kusababisha mimba ambazo zilikuwa zinaweza kukatisha masomo.
Katika maadhimisho haya ya wanawake na wasichana kwa mwaka huu, jamii imeendelea kuhimizwa kuunga mkono juhudi za serikali kuimarisha huduma katika jamii. Kutoka hapa Mayamaya Bahi mkoani Dodoma, ni Kuringe Mongi.
Asante Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Katika kumsaidia mtoto wa kike hususan wanafunzi ambao wamekuwa wakipata changamoto wakati wanapoingia katika hedhi na kusababisha utoro mashuleni, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF umekabidhi mchango wa shilingi milioni 5 kusaidia ununuzi wa taulo za kike. Msaada huo ni moja ya kuhamasisha jamii kuwachangia watoto hao hususan katika kuelekea siku ya wanawake duniani inayotarajiwa kufanyika Machi 8 mwaka huu. Fatuma Elhadi ni afisa mwandamizi mkuu kitengo cha uhusiano na elimu kwa wanachama PSSF akikabidhi msaada huo kwa mkurugenzi wa taasisi ya Lonadad Biloma Rugiga. Ameziomba asasi mbalimbali kuwaunga mkono watoto wa kike, kuwapa taulo za kike ili waweze kujisitiri wawapo shuleni na kupunguza utoro. Aidha, Bi Rugiga amesema taasisi hiyo imeandaa matembezi ya hisani chini ya kampeni ya Nisitirini Thamini Hedhi kwa lengo la kukusanya fedha za kununua taulo za kike.
Sisi PSSF katika siku ya leo tumeona basi katika kusherekea siku hiyo ya mwanamke duniani tushirikiane na wenzetu kutoka Lona Dadi Foundation kwa kuwapatia msaada ambao utawasaidia kuweza kuwafikia watoto wa kike kwa ajili ya kuwasaidia kupitia kampeni yao ya Nisitiri, ambayo lengo lake ni kuwawezesha watoto wa kike kupata taulo za kike pindi wanapokuwa katika ada ya siku zao za mwezi. Tumeona kwamba eneo hilo lina changamoto hasa kwa mtoto wa kike, na kwa sababu ni eneo ambalo sisi kama PSSF tunaona ni eneo mahsusi kuliangalia, kwa sababu kumsaidia mtoto wa kike moja kwa moja unakuwa umesaidia jamii nzima na unakuwa umeleta mustakabali bora kwa jamii ya Kitanzania.
Kwa hiyo tunawashukuru sana PSSSF kwa msaada huu, na tunaamini ya kwamba sio swala la kifedha tu, lakini ni swala la mguso wa vizazi na vizazi, kwa sababu tunaamini binti huyu atakwenda kupata elimu bora kwa wakati sahihi na ataweza pia kukompiti na kijana wa kiume ambaye hakuna wakati ambapo anakosa masomo darasani kwa sababu za kimaumbile, kwa kuwa hedhi ni sababu za kimaumbile. Kwa kumsaidia binti huyu mmoja kwa muda wa miaka 2 au mwaka mmoja nusu kutokosa masomo, kuna namna ambavyo tumeongeza ubora wa elimu kwake na hivyo kuboresha maisha yake ya baadaye, kuboresha hatima yake ya baadaye, kumfanya kuweza kuwa mama bora. Na kwa kufanya hivyo basi tunakuwa pia mmechangia katika kuboresha maendeleo ya jamii ya Kitanzania.
Na wanawake kutoka mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania wameiomba serikali na wadau wa maendeleo kuongeza nguvu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani athari zake zimekuwa kubwa zaidi kwa wanawake pamoja na watoto wa kike kuliko makundi mengine. Hii hapa ni taarifa yake Nelson Munema.
Wakizungumza katika mafunzo ya siku mbili yaliyoandaliwa na shirika la WATED, mafunzo yaliyolenga kuangalia namna gani wanawake na watoto wa kike wanahimili mabadiliko ya tabia nchi, wameomba wadau kuja na teknolojia mpya ambayo itawasaidia kwenye shughuli za kila siku ikiwemo uzalishaji na kilimo.
Hiyo unakuta mwanamke huyu Wanapoenda kuchunga watoto wa kiume, mwanamke pia anaenda kuchunga. Kwa hiyo mifugo inapelekwa mbali sana kwa malisho, lakini anaporudi mwanamke huyu kutoka malishoni, lazima aje na miti kwa ajili ya kujenga nyumba hizo, lazima aje na kuni kwa ajili ya moto, kwa ajili ya kupika chakula. Lakini mwanamke huyo huyo anafuata miti hiyo mbali sana, kwa sababu mazingira yameharibiwa sana, ukataji wa miti umekuwa ukiharibiwa sana.
Kuna magonjwa yamejitokeza, kuna mnyauko migomba, kuna mnyanjano wa mhogo, kuna chisisi kwa magonjwa ya maharage. Yaani hatuna chakula kwa sababu tulikuwa tunategemea sana sana tulime mazao, tuvune, tuuze, tule. Lakini leo ukipanda mazao yakiota tu, yakifikia sehemu ile kwamba yanaanza kuchanua, jua linawaka.
Naye mkurugenzi wa shirika la WATED Maria Matui na mwandishi wa habari mkongwe Dr. Gladness Munuo wamesema ushirikishwaji wa waandishi wa habari katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni muhimu ili kudai uwajibikaji wa kisheria na kisera kwa wenye mamlaka.
Lakini pia tunajua watunga sera, watoa maamuzi, lakini pia hata utekelezaji wa hizi sera, kanuni na taratibu zote zilizoko ndani ya nchi na miongozo iliyopo ni rahisi sana kwa kupitia vyombo vya habari kuweza kufikisha hizo taarifa. Lakini hata makundi haya ambayo yako pembezoni au yale ambayo yanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi, hadithi zao zinaweza zikafikika kiurahisi zaidi kama ambavyo imekuwa imefikika siku zote, ikazidi kuleta uchechemuzi katika utekelezaji wa sera, sheria na taratibu ambazo zipo.
Sasa anahitaji kupata elimu, ajue madhara ya kutumia kuni muda wote, kwa sababu kuna maeneo mengine kuni pia zimeshapotea, wanaenda kukata miti mibichi. Kwa hiyo hebu niambie, mti mbichi unataka uwapikie watoto chakula, utakavyotumia huo muda kuhakikisha hiyo kuni mbichi imewaka, ungekuwa umeshafanya vitu vingine.
Nelson Munema, Channel 10.
Mtazamaji, na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Yanga imeendelea kuonesha kiu ya kutetea taji lake msimu huu baada ya kuitandika bila ya huruma Pamba Jiji FC ya Mwanza kwa jumla ya mabao 3-0. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Yanga wakiwa kwenye uwanja wa ugenini walikuwa mbele kwa bao 1-0 lililofungwa na Chadrack Boka. Katika kipindi cha pili wenyeji Pamba Jiji walifungwa bao la pili kupitia kwa mfungaji bora wa msimu uliopita Steven Aziz Ki na kuiwezesha klabu hiyo ya mitaa ya Jangwani na Twiga kufikisha alama 58 kwa michezo 22 na hivyo kuendelea kusalia kileleni kwenye msimamo wa ligi hiyo. Mchezo mwingine wa ligi kuu uliopigwa majira ya mchana, wenyeji Tabora United walivuna alama 3 baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Ligi hiyo inaendelea leo kwa mchezo mmoja wa kukamilisha duru ya 22 ambapo wenyeji Coastal Union wataikaribisha Simba ya Dar es Salaam katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha majira ya saa 10 jioni. Mtazamaji, habari hiyo ya michezo inakamilisha taarifa yetu ya habari. Hivi punde tutarudi tena kwa ajili ya kukuletea uchambuzi wa vichwa vya habari.